Mwanamama mashuhuri duniani na mwandishi wa makala kadhaa ya Wonder Woman kutoka Amerika anayejulikana kwa jina la Jodi Picoult amewahi kuandika kuwa the best place to cry is on mother's arms, akimaanisha kuwa sehemu salama ya kulia ama kuomboleza ni katika mikono ya mama. Mwanamama huyo hakuishia hapo, anasimulia kuwa aliwahi kuongea kimoyomoyo akisema, I always wonder why God was supposed to be a father. Father always wants you to measure up to something, but mothers are the one who love you unconditional. Akimaanisha kuwa nashangaa kwa nini Mwenyezi Mungu alipaswa kuwa baba. Baba muda wote anataka kukupima kwa kitu fulani, lakini mama ni mtu pekee anayekupenda bila masharti. Leo namzungumzia mama. Leo nazungumzia upendo na thamani ya mama. Leo nazungumzia heshima ya mama. Na kwa utulivu na heshima kubwa na ujasiri wa hali ya juu na unyenyekevu uliokithiri, nadiriki kusema sijawahi kuona nyumba bora duniani kama matumbo ya mama zetu. Ni nyumba ambayo haina kitanda, ni nyumba ambayo huwezi kukuta seti za sofa, lakini pia ni nyumba ambayo haina mlango wala madirisha, lakini pia ni nyumba ambayo haihitaji mfanyakazi wa ndani. Lakini nyumba hii tumeishi miezi 9. Huyo ndio mama mwenye nyumba yake. Mama ni kiongozi. Mama ni mvumilivu. Mama ni jasiri. Lakini mama ni rafiki. Najaribu kufikiria kama binadamu wote tungekuwa angalau na robo ama theluthi ya upendo na mapenzi ya mama zetu, na hakika dunia yote tungeishi kama ndugu. Tusingekuwa na vita, tusingekuwa na mahakama, wala tusingekuwa na magereza. Mama huyu hakula mpaka ule wewe, hakulala mpaka ulale wewe. Mama hafurahi mpaka ufurahi wewe. Mama alikubali kudhalilika ili wewe ustirike. Mama huyu alichana nguo zake ili wewe upendeze. Bado mama huyu alikubali kubeba makosa angalikuwa umeyafanya wewe. Hakika mama ni shupavu. Mama ni mwalimu. Hakuna fedha inayotosha kulipa mapenzi ya mama zetu. Mapenzi ya mama ni zaidi ya gari yenye bei kubwa zaidi duniani, Pagani Zonda HP Barchetta. Kwetu sisi mama utabaki kuwa nguzo ya maisha yetu. Tusamehe sana wanao, kwani hakika tunakukosea sana. Sisi vijana wa utandawazi tumetekwa na wazazi wapya. Wazazi hawa tumewapa majina. Sisi tunawaita WhatsApp, TikTok, Instagram na Facebook. Siku hizi huko ndiko tunakolelewa mama. Tumesahau kabisa malezi yako bora, na cha kushangaza siku hizi hata dada zetu mimba zimekuwa kama Pampers, wanazitoa kila kukicha. Mama, kijana wako naelekea huko kwa hawa wazazi wapya. Labda nijaribu kuwakumbusha kaka na dada zetu walioko huko kuwa mama bado upo na upo tayari kutusamehe na kurudi kwenye mafundisho yako. Respect for all mothers. We love you. Mimi ni Voice of Siraji, niko hapa Mwendokasi TV.